Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunazungumzia kuhusu wasia za Qur'ani, na tulikuwa tunaendelea na wasia ya pili ambayo iko katika Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika bila shaka tumewapatia wasia waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaona maana ya uchamungu, mahala pa uchamungu ni wapi? Tukiendelea katika wasia ya pili ndani ya Qur'an, ni wasia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza wasia ni uchamungu. Mahalu taqwa, mahali ambapo kwamba taqwa au uchamungu inaketi. Alqalbu wa fadluhu ala sairi aljawarih, moyo na fadhila yake kushinda viungo vingine. Yani moyo ndo mahala ambapo kwamba taqwa inaketi, na kama tunavyojua moyo ina sampuli tatu. Sampuli ya kwanza kuna moyo qalbun salim, moyo uliosalimika au moyo ulio sahihi. Ya pili qalbun mayit, ya pili moyo uliokufa, moyo maiti. Wa qalbun maridh, na kuna moyo ambaye kwamba ni mgonjwa. Laqad ajaba hadha sual muallimu albashariya, swala kama hili likiulizwa, ma mahallu taqwa, sehemu ya taqwa ni wapi? Laqad ajaba ala hadha sual muallimu albashariya, hakika bila shaka amejibu swala kama hili mwalimu wa binadamu au mwalimu wa walimwengu, wa ustadhul insaniya, na ustadhi wa utu, habibuna Muhammadun ibn Abdullahi salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Fa fi lhadithi rawahu limamu Muslim fi sahihihi min hadithi sayyidina Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, katika hadithi ambaye amepokea Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, anasema taqwa iko hapa, taqwa iko hapa. Wayushiru ila sadrihi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaashiria kifua chake, yani kwenye moyo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum walakin wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, hakika bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami sura zenu, hatizami mali yenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahala ambapo kwamba anapoona ni moyo, nyoyo zenu na vitendo vyenu. Falqalbu huwa mahallu taqwa wal iman bi rabbi alalamin jalla wa ala, moyo ndiyo sehemu ambayo kwamba inaketi ndani yake uchamungu na imani, kumwamini Mola wa walimwengu. Walaisa littaqwa mahallun siwa dhalika aludhu, na hakuna mahala pengine ambapo kwamba taqwa inaketi ila inaketi katika hiyo kiungo. Alladhi huwa binisbati liladha kalmalik, na moyo Ndiyo mfalme wa viungo vingine. Alladhi yusdiru alawamira lijunudihi, mfalme ambaye anatoa amri kwa wanajeshi wake. Wal a'dha kulluha tahta sultani, na viungo vingine viko chini ya moyo wa qahri. Fasalahu albadani yakunu bisalahihi, mwili wa mwanadamu inatengenea kwa utengenefu wa moyo. Wa fasaduhu yakunu bifasadi hadha aludhu alkhatir, na uharibifu wa mwili inaharibika kwa sababu ya uharibifu wa moyo. Walidhalika yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu ya hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika mwili kuna kipande cha nyama, idha saluhat, ikisuluhika, ikitengenea, saluha aljasadu kullu, moyo mwili mzima inatengenea, inakuwa mzuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na ikiharibika na mwili pia inaharibika. Na ala wahia alqalb, na ni moyo. Na kiafya tukiangalia, mtu akiwa na hasira, akiwa na msongo wa mawazo, akiwa na fikra, akiwa na stress, akiwa na jambo linamsumbua katika akili, basi mwili inakuwa na shida. Na unaona mwingine pressure inapanda, sukari inapanda, anakuwa na magonjwa mbalimbali kwa sababu kuna fikra ambayo kwamba inasababisha moyo kupiga sana. Sasa angalia kiafya, kiimani, moyo ikitengenea unakuwa na afya nzuri. Moyo ikiharibika ikawa na jambo ambalo kwamba linasumbua akili, athari yake inaingia katika moyo. Hiyo ni miongoni mwa hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumzia hadithi kama hii. Min ajli dhalika kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu ya hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yad'u rabbahu daiman, anamuomba Mola wake daima dawama, wa yaqulu, na akisema Allahumma ya muthabbit alqulub thabbit qulubana ala ta'atika, ewe mwenye kuthibitisha nyoyo, thibitisha nyoyo zetu katika kukutii. Angalia, imani iko ndani ya moyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha. Na dua kama hii inatakana kwa mtu Muislamu katika msimu wa kheri kama hii awe ni mwenye kuikariri kila wakati. Mwenye kuthibitisha nyoyo athibitishe nyoyo zetu katika taa. Lianna alquluba baina usbu'aini min asabi'i arrahman yuqallibuha kaifa yasha, kwa sababu nyoyo iko baina ya vidole vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaibadilisha kama anavyotaka. Na tukisema vidole hapa, laisa kamithlihi shay'un, ni mfano tu, lakini haimaanishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana vidole. Walidhalika fa inna alquluba hiya mahallu nadhari rabbil alamin, na kwa sababu ya hayo moyo ndio mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatizama. Fahuwa subhana la yanzuru ila alajsad, Mwenyezi Mungu haoni mili, wala ila alamwal, wala haoni mali, wa innama yanzuru ila alqulub, yeye anaangalia nyoyo. Yaqulu sayyidul khalq, anasema Bwana wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami sura zenu ni nzuri vipi, wala amwalikum, wala mali zenu, walakin yanzuru ila qulubikum, yeye anatizama nyoyo zenu. Fastiqamatul qalb, moyo kuwa na msimamo, kuwa na utengenefu, hiya sirru najahi alabd, hiyo ndio siri ya mja kufaulu katika hii dunia. Wa asasu falahihi fi dunya wal akhirah, na ndio siri ya yeye kufaulu duniani na akhira. Wa sababu amnihi yauma yakunu alkhawfu walfaza, na ni sababu ya yeye kuwa na amani na salama siku ambayo kwamba nyoyo zitakuwa na hofu na mfadhaiko. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Fussilat aya ya 30, anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika bila shaka wale ambao wamesema Mola wao ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika imani kama hiyo, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika huwateremkia wakati wa kifo, wakiwabashiria, wakiwaambia alla takhafu, musiwe na hofu, wala tahzanu, na wala musiwe na huzuni, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na muwe na bishara njema na pepo ambayo kwamba mulikuwa munaandaliwa na mulikuwa mnaahidiwa. Yani mahali pa kufaulu ni kuangalia moyo, ambayo ndiyo sehemu ambayo kwamba takwa inakaa ndani yake. Wattaqwa hiya zinatu hadha alqalb, na uchamungu taqwa ndiyo pambo ya huu moyo. Wa hiya miftahu sirri fi saadati sahibihi, na ndiyo ufunguo wa furaha ya mwenye moyo kama huo. Walidhalika jaa fi baadhi al-athar, imekuja katika baadhi ya athar, anna Allah ta'ala, hakika bila shaka yeye Mwenyezi Mungu, auha ila sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu alimpatia wahi, alimteremshia wahi Nabii Musa alayhi salam akisema, inni khalaqtu fi jawfi abdi baitan wa sammaytuhu qalban, anasema mimi nimeumba katika sehemu ndani ya mwili wa mja wangu nyumba, wasamaituhu qalban, na nimejalia huyo nyumba jina lake ni moyo. Wajaaltu ardahu alma'rifa, na nimejalia ardhi ya hiyo nyumba ni maarifa. Wasamahu aliman, na akaita ni iman. Wasamauhu aliman, ardhi ya nyumba ambayo ni moyo, ardhi yake ni maarifa, na mbingu yake ni iman. Wa shamsuhu ashauq, na jua la huo moyo, hiyo nyumba ni nini? Ashauq, shauku ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa umduhu almahabba, na ile misingi yake ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa turabuhu alhimma, na mchanga wake ni mtu kuwa na himma ya juu, kuwa na matarajio ya juu. Wa ra'duhu alkhawf, na radi ya hiyo nyumba ni hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa barquhu arraja, na ule umeme wa ile nyumba ni kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghamamuhu alfadl, na anga yake na mawingu yake ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mataruhu arrahma, na mvua ya moyo ni huruma, ambayo leo hii huruma imekosekana katika jamii, katika umma, katika binadamu. Huruma imekosekana, watu wanauana kama hata afadhali wanyama wana huruma kuliko binadamu wengine. Leo hii huruma imekosekana, baba anaua watoto na mke, au mke anaua watoto na baba, anaua ndugu yake, anaua rafiki yake. Yani imekuwa ni huruma imeondoka katika moyo, na moyo ndiyo sehemu ambayo kwamba huruma inatakana kuwa ndani yake. Washajaruhu lwafa, na miti ya ile nyumba ni kutekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa thamaruhu alhikma, na matunda ya moyo ni hekima ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, anampa hekima mtakaye Na yule ambaye amepewa hekima basi amepewa kheri nyingi sana. Wa nuruhu alfirasa, na nuru ya moyo ni Mwenyezi Mungu kukupatia firasa. Firasa ambayo kwamba unatizama jambo ambalo kwamba wengine hawajatizama. Unakuwa na kipawa cha kutizama jambo ambalo wengine hawawezi kutizama vizuri, kama alivyosema baadhi ya aqwal wanasema, ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru binurillah, ogopa firasa ya mtu mumin, anatizama na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna jambo wewe unalitizama, unafikiria unalitizama vizuri, lakini wale wacha Mungu, wale wenye iman wakiitizama, wanatizama na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na usiku wa huo nyumba au moyo ni maasiya. Walahu babun min alilm, na katika moyo kuna mlango wa elimu. Wa babun min alhilm, na mlango wa upole. Wa babun min alyaqin, na mlango ya kuwa na yaqin. Walahu ruknun min aluns, na ina kipande au sehemu nguzo ya pumbao. Wa ruknun min atawakkul, na kuna nguzo ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ruknun min as-sidq, na kuna nguzo ya ukweli. Wa alayhi faqul min al-fikr quflun min al-fikr wala yattali'u ala dhalika albaytu ghairi, na ndani yake kuna kifuli ya fikra na hakuna ambaye anatizama huyo moyo isipokuwa mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunaangalia katika moyo, haya ni mambo ambayo kwamba yanapatikana katika moyo, na tumejua sehemu ambayo kwamba takwa ina stakiri, takwa inaketi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bado tunaendelea katika wasia ya pili ndani ya Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia tuwe wacha Mungu, anittaqullah walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Kwa kufikia hapo tutakwamia hapo, insha Allah tutaendelea na vipindi vijazo tukiendelea kuchambua sehemu ambayo kwamba taqwa inastakir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.